Ni swala zima la mapingamizi kama ambavyo Baba Askofu amesema, na wote mnajua kwamba karatasi zile zikishabandikwa zinapaswa kukaa kwa muda mrefu na watu waweze kutoa mapingamizi. Na hii iko katika kanuni ya 11 kifungu kile cha 5, na nitasoma. Mkazi ambaye amejiandikisha katika orodha ya wapiga kura atakuwa na haki ya kukagua orodha ya wapiga kura katika muda wa siku 7 toka tarehe orodha hiyo ilivyobandikwa sehemu ya matangazo ya uchaguzi, ili moja, kuweka pingamizi kuhusu usahihi wa orodha hiyo; mbili, kurekebisha jina lake; tatu, kubadilisha taarifa zilizo katika orodha hiyo; na tano, kufuta jina lililoorodheshwa kwa vile aliyoorodheshwa ama amefariki. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, haya yote hayataweza kufanyika katika maeneo mengi kwa sababu matangazo yale yalibandikwa, majina yalibandikwa siku moja baada ya tarehe 20 ambapo ndio tulifunga uandikishwaji, kwa maana ya tarehe 21. Mimi mwenyewe nimeenda kwenye kituo changu nilichoandikishwa saa 7 mchana, nimekuta majina yote yamebanduliwa. Kwa hiyo hii maana yake ni nini? Hii maana yake, tafsiri yake ni yale aliyosema Baba Askofu kwamba kuna watu ambao hawahusiki kabisa katika kuandikishwa, wameandikwa. Kwa hivyo wamebandua ili watu walioandikisha wasiweze kwenda kutoa pingamizi, kwa sababu utakuwa huna evidence yoyote ya kumuondoa huyo mtu kwa sababu haonekani. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo nilitaka kulizungumza. Lakini la pili ambalo nitaka kulizungumza ni swala zima la huu uandikishaji, idadi iliyotolewa na Waziri Mchengerwa na sensa ya mwaka 2022. Ndugu zangu, wote tunajua, kwa mfano sensa ya mwaka 2022 imeandika wazi, takwimu zinaonyesha kwamba kwa mfano kwa Dodoma walioandikishwa wenye miaka 16 na kuendelea, maana yake ni kwamba hao sasa hivi wana miaka 18. Kwa hiyo tulitegemea idadi hiyo ama ibaki vile vile ama ipungue, kwa sababu kuna watu wengi wamefariki hapo katikati. Lakini kwa takwimu hizi, kwa mfano kwa Dodoma waliokuwa na miaka 16 na kuendelea walikuwa 1,710,000. Kwa hiyo tunategemea hao sasa ndio wafikisha miaka 18 na kuendelea. Lakini cha ajabu kwa mwaka huu waliojiandikisha Dodoma ni 1,780,000, ongezeko ya watu 70. Ina maana kwamba wote wamejiandikisha na hakuna aliyefariki, jambo ambalo sio la kweli. Ukiangalia Dar es Salaam hivyo hivyo, ukija Tanga nako hivyo hivyo. Wanasema sensa ya mwaka 2022 watu wa miaka 16 na kuendelea walikuwa 1,460,000, lakini waliojiandikisha ni 1,620,000. Kwa hiyo kuna ongezeko la watu 160,000, kwamba hakuna aliyekufa na hao wengine sijui wamezuka wapi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, tunaposema kwamba data hizi zimechezewa, naomba mtuelewe, kwa sababu ushahidi upo kwa takwimu zao zao za serikali na sio takwimu za Chadema. Hivyo basi, wito wangu, naomba kwanza kwa wabunge wa wananchi na watiania wote wa nafasi ya ubunge kwa Chadema na nafasi za udiwani wahakikishe kwamba wanarudi kwenye maeneo yao, wanaenda kuhimiza na kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi wale waliojiandikisha. Lakini pia wahakikishe kwamba wanaweka mawakala kama alivyosema Baba Askofu, mawakala jeuri, jasiri na wenye uelewa ambao wanaweza kufanya jambo lolote pale kuhakikisha kwamba wale wote ambao hawastahili kupiga kura hawapigi kura. Baada ya kusema hayo machache, basi naomba niwaalike waandishi wa habari, kama kutakuwa na swali lolote tuko tayari kujibu maswali hayo. Asanteni sana.